Kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 pamoja na majukumu mengine yaliyoainishwa kwenye ibara hiyo, Tume imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika Jamhuri ya Tanzania kwa maana wabunge na rais na madiwani kwa Tanzania bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 10 kifungu cha kwanza A cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 na kifungu namba 16 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kutokana na matakwa hayo ya kikatiba na kisheria, na kama mnavyokumbuka mara ya mwisho tume iliboresha daftari lake mwaka 2019-20, sasa imefikia wakati mwafaka wa kuboresha kwa mwaka huu 2024 kwa awamu ya kwanza ambayo itaanza uboreshaji tarehe mosi Julai mwaka huu 2024 na utakoma awamu ya kwanza Machi 2025. Leo tunajipanga kwa ajili ya uboreshaji wa awamu ya pili utaanza mwezi Mei 2025 na kukoma mwezi Juni ile awamu ya pili. Ndugu waandishi wa habari, kama ilivyoelezwa kwenye taarifa ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi aliyotoa Zanzibar tarehe 15, uzinduzi wa uboreshaji wa daftari utafanyika siku ya Jumatatu tarehe mosi Julai, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Siku ya uzinduzi ndio siku hiyo uboreshaji utaanza mkoa wa Kigoma, then tutafuatia mikoa mingine ya Katavi, Rukwa, Tabora, Geita, Kagera, tutakwenda mpaka Mwanza, tutaanza kanda ya Ziwa yote. Na katika uboreshaji huo kutakuwa na mzunguko 13 na kila kituo cha kuandikisha wapiga kura tutakuwa tunatumia siku 7 kwenye kila kituo. Sasa watakaohusika kwenye zoezi hili au mchakato wa kuhusika, mosi ni kuandikisha wapiga kura wote wenye miaka 18 au watakaotimiza umri huo itafika wakati wa uchaguzi mwaka 2025. Lakini pili, zoezi litahusika kutoa fursa kwa wapiga kura ambao waliomo kwenye daftari ambao wanatakiwa kuboresha taarifa zao, labda amekuwa ni dokta na by then hakuwa dokta, mfumo sasa uchaguzi nani zoezi itachukua eneo hilo. Lakini tatu, kutoa fursa kwa walioandikishwa kuhama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa mfano ulikuwa Dar es Salaam sasa uko Dodoma, au uko Dodoma sasa uko Kigoma na kadhalika. Lakini nne ni kutoa kadi mpya kwa wapiga kura ambao ama kadi zao zimeharibika kwa bahati mbaya au zimepotea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ndio wakati wa kufika sasa kwenye kituo na kuweza kujaza fomu na kuweza kupata kadi mpya baada ya kadi yake kupotea au kuharibika. Lakini tano, kuondoa wapiga kura ambao wamepoteza sifa za kuwemo kwenye daftari na inawezekana ni sababu ya kifo au amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 au amehukumiwa adhabu ya kifo au na masharti mengine yote ya sheria ambayo yanasimamia masuala ya usimamizi wa uchaguzi na uandikishaji wa wapiga kura. Lakini katika zoezi hili kuna watu ambao hawana sifa za kuandikishwa kwenye daftari. Mosi ni mtu akiwa na kiapo cha utii wa nchi nyingine zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa hana akili timamu, akiwa amewekwa kizuizini kwa uhalifu au ni mgonjwa wa akili, lakini amewekwa kizuizini kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais, au ametia hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo au zaidi ya miezi 6, lakini pia anatumia kifungo ambacho anasema inazidi miezi 6. Kwa upande wa Zanzibar, uboreshaji wa wapiga kura utaandikisha wale watu ambao hawana sifa za kuandikishwa kwenye daftari la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Katika zoezi hili tunatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 5,589,433, ambayo itakuwa ni ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura waliopo sasa kwenye daftari ambao ni 29,754,699 ambao wakati wa uboreshaji ulipokamilika mwaka 2020. Aidha, katika zoezi inatarajiwa wapiga kura 4,369,531 wataboresha taarifa zao, na inatarajiwa wapiga kura au walioandikishwa 594,494 wataondolewa kwenye daftari kutoka kukosa sifa mbalimbali. Hivyo baada ya yote hayo kufanyika, daftari likikamilika, tume inatarajia litakuwa na wapiga kura 34,746,638. Kwa mkoa wa Kigoma ambao una halmashauri manispaa moja, halmashauri ya mji moja, halmashauri za wilaya 6, majimbo ya uchaguzi 8 na kata 488, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 224,355. Hili ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.50 ya wapiga kura kwa daftari sasa kwa mkoa wa Kigoma ambao ni 1,043,281. Hivyo tunategemea baada ya kukamilisha daftari la mkoa wa Kigoma na matarajio haya, Linaweza likawa na watu 1,267,636. Kwa wakati tunaelekea kwenye uboreshaji, kuna mambo kadhaa ambayo tumeyafanya. La kwanza ni kuongeza kwa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kwa sasa vituo vya kuandikisha wapiga kura vitakuwa 40,126. Itakuwa imeongezeka kwa sababu awali vilikuwa vituo 37,814. Katika vituo viongezeka kwa Tanzania bara vitatumika vituo 39,709 na kwa Zanzibar itakuwa 417. Vituo viongezeka ni vituo 2312. Na kwa mkoa wa Kigoma vituo kwa sasa vitatumika ni 1162 na vimeongezeka vituo 69. Wakati wa uboreshaji wa mwaka 19-20 vilikuwa vinatumika vituo 1093. Lakini kwa sasa tume tumeboresha mfumo wetu wa uandikishaji ambao kwa sasa kuna watu wanaweza kuanza kuboresha daftari lao kupitia taarifa zao kupitia simu ya mkononi au kompyuta. Na mfumo unaitwa Voter Registration System OVRS. Na kwa sasa tunatumia mfumo BVR Kit, kwa tunatumia mfumo wa Android tofauti na BVR Kit za mwaka 2019-20 kwa kutumia mfumo wa Windows. Hii mfumo wa kuandikisha kwenye kujiboresha daftari lako la taarifa zako kwenye mtandao inakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni yule mtu ambaye anataka kuboresha taarifa zake. Sasa moja hapo ya sifa uweze kupewa fursa ni kwamba utaandika namba yako ya mpiga kura, utaandika mwaka wako kuzaliwa, utaandika namba yako ya kitambulisho cha NIDA, utaandika namba ya simu ambayo unatumia kwa sasa, ili ukamilisha kutuma tume itakutumia token ambazo utatumia zile kwenda kituo cha kuonyesha wapiga kura. Leo utakamilisha taratibu zingine, kusaini document na then kupigwa picha na kupewa kadi yako. Lakini yule ambaye anahama taarifa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine hatahitajika kwenda na kuonyesha namba ya NIDA. Atakachofanya tu ni kwamba ataandika namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura, ataandika mwaka aliozaliwa, ataandika namba ya simu ambayo anatumia kwa sasa, atabainisha kata gani ambayo anataka taarifa zake zihamishiwe, then baada hapo atatuma tume, tume itamtumia token, then anaweza kwenda kwenye kituo chochote ambacho amepanga kwenda kubadilisha taarifa zake kwa maana ya kusaini na kuchukua kadi. Lakini mfumo huu unaruhusu mtu kufanya yote mawili, kwa maana kubadilisha taarifa zako na pia kuhama kituo. Sasa ukiona unafanya yote mawili wakati mmoja, namba NIDA itahitajika kwa sababu utataka kubadilisha taarifa zako, na sisi tumeunganisha na mfumo wa NIDA, tutachukua taarifa zako kutoka kwenye mfumo wa NIDA. Katika zoezi hilo tumefanya uboreshaji wa majaribio katika maeneo mawili. Moja ilikuwa ni halmashauri ya manispaa kata ya Ng'ambo, halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma katika halmashauri ya Rorya ya mkoa wa Musoma. Na majaribio yakwenda vizuri. Lengo la majaribio ilikuwa ni kupima vifaa vyetu ambavyo watu vitumie kwa sasa na kuondoa changamoto ambazo zikajitokeza wakati wa uboreshaji kamili. Kitu kipya kingine, ukiondoa ile kuboresha taarifa zako kwa mtandao, kitu kipya kingine ambacho kinatumika kwa sasa ni kuweka utaratibu. Tumeweka utaratibu utakaowaruhusu wafungwa walioko magerezani na wanafunzi kwa Zanzibar, wanafunzi pia ni wafungwa, wanafunzi wako katika vyuo vya mafunzo Zanzibar na mahabusu kuweza kuandikishwa kuwa wapiga kura. Sasa sifa ya mfungwa lazima amehukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6, kuanzia miezi 6 kushuka chini, na kanuni zimeshaandaliwa kabisa na utaratibu umewekwa. Kwa hiyo tume itafika kwenye magereza, na kwa sasa tumebainisha vituo vya kuandikisha wafungwa kwa Tanzania bara vitakuwa vituo 130 kulingana na idadi ya magereza, na kwa Zanzibar vitakuwa vyuo 10 kutokana na idadi ya vyuo vyoko pale. Hadi sasa tumeshanunua vifaa vya uboreshaji na tutatumia BVR kit 6,000. Na moja ya sifa hii ni kwamba kama sema, baada ya kutumia mfumo wa Android, lakini hata kilogramu yake imekuwa ni ndogo, ni kilogramu 18 kompea na ile ya mwaka 2015 iliyotumika na mwaka 2020 ilikuwa na kilogramu 35, tu ubebaji wake ulikuwa ni changamoto. Aidha tume imeshaandaa kanuni zake, kanuni ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024, na imeshaandaa kanuni kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura, na kanuni hizi zimeanza kutumika tarehe 17 Mei 2024 baada ya kutangazwa kwenye tangazo la serikali namba 389 na 390. Wakati tukielekea kuboresha, tume imeshaandaa miongozo mbalimbali itakayotumika wakati wa uboreshaji. Miongozo ni pamoja na maelekezo kwa waratibu wa uandikishaji wa ngazi ya mkoa na maafisa waandikishaji wa mwaka 2024, maelekezo kwa waandishi wasaidizi kuhusu uboreshaji wa daftari mwaka 2024, maelekezo kwa waendeshaji wa vifaa biometric wa mwaka 2024, maelekezo kwa vyama vya siasa kuhusu uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024, mwongozo wa waangalizi wa uandikishaji wa wapiga kura wa mwaka 2024 na mwongozo wa elimu ya mpiga kura utakaotumika na taasisi na asasi itakayokubaliwa kutoa elimu hiyo wa mwaka 2024.
Katika utaratibu wake, tume inaandaa mafunzo kwa watendaji mbalimbali wa uboreshaji wa daftari. Watendaji hao ni waratibu wa uandikishaji ngazi ya mkoa, maafisa wa uandikishaji kwenye kila halmashauri anatokea mmoja, maafisa wa uandikishaji ngazi ya jimbo, maafisa wa uandikishaji ngazi ya kata, maafisa uchaguzi kwenye halmashauri zote, maafisa tehama, maafisa ugavi na watendaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Hapa ni mwandishi msaidizi pamoja na yule mwendesha kifaa cha biometric. Aidha, kama ambavyo sheria inatuelekeza, tume inashirikisha wadau mbalimbali katika maeneo yafuatayo. Mosi, tulifanya vikao na wadau mbalimbali na vikao vitaanza tarehe 7 mwezi Juni na Kigoma kikao cha wadau kitafanyika tarehe 19 mwezi Juni mwaka 2024. Vikao hivyo vitahusisha vyama vya siasa vyenye usajili kamili, viongozi wa dini na asasi za kiraia, makundi mbalimbali ya vijana, wanawake, wenye ulemavu na kadhalika. Wahariri wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari watakuwa kwenye eneo la mafunzo hiyo na taarifa sahihi ya kuweza kuripoti wakati wa zoezi zima la uboreshaji. Na kama nilivyosema, kwa mkoa wa Kigoma vikao vitafanyika tarehe 19 katika makundi mbalimbali. Inawezekana kuna kamishina mmoja wa tume ataongoza waandishi wa habari, mwingine ataongoza akina mama na kadhalika, tuweze kukamilisha jambo hilo. Lengo la mikutano hii, ndugu waandishi wa habari, ni kuwapa taarifa wa makundi uwepo wa zoezi hili ili kuweza taarifa sahihi na kuweza kufahamu wakati wa uboreshaji. Mbali ya mikutano ya wadau, tutawashirikisha katika maeneo yafuatayo. Mosi, kwa mfano vyama vya siasa vya usajili kamili, kila chama chenye usajili kamili vya vyama 19 kitapewa orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Lakini ya pili, vyama vyenye usajili kamili vitapewa fursa ya kuweka mawakala wa uandikishaji kwenye kila kituo cha kuandikisha wapiga kura. Lakini tatu, taasisi na asasi za kiraia zenye sifa zitapewa kibali cha kuwa waangalizi kwenye zoezi lao, au watakuwa waangalizi kutoka ndani na nje ya nchi wa zoezi hili. Na nne, taasisi na asasi za kiraia zenye sifa zitapewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji. Na vyombo vya habari vitapewa fursa ya kutoa taarifa kuhusu zoezi hili. Na tume imeshakamilisha mkakati wa utoaji wa habari ya mpiga kura kwa ajili ya waandishi wa habari wakati wa zoezi hili. Aidha, kama nilivyoeleza, vyama vya siasa vya usajili kamili vitapewa nakala ya orodha, na dhumuni la kupewa nakala hizo ni kuwezesha kuweza kupanga mawakala wao kwenye vituo ili kuona zoezi linavyoendelea kwa uboreshaji. Tume imeshatoa mwaliko kwa asasi na taasisi zinazotaka kuwa waangalizi kwenye uboreshaji wa zoezi hili au zinataka kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa zoezi hili. Na toka tarehe 17 Mei tume imeshatoa tangazo hilo, na wanataka kuomba wanaweza kaingia kwenye tovuti ya tume wakaandika ams.inec.go.tz, itawaongoza kwenda kujisajili na hatimaye kuomba. Na mwisho kwa asasi na taasisi za kiraia za ndani na nje nataka kuwa waangalizi, au asasi za kiraia za ndani na za nje za ndani nataka kuomba kutoa elimu ya mpiga kura, mwisho wa kuonyesha maombi hayo tume ni tarehe 30 Mei mwaka huu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kwamba napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma ambao ndio zoezi linaanza, kujitokeza kwa ukaribu zaidi kwenye kushiriki, kujitokeza kuandikishwa kwa wapiga kura. Na tunatarajia kabla tarehe 5 mwezi tutafungua wanasema huduma kwa wateja. Tutatangaza hiyo namba, watakuwa wanapiga simu kuweza kupata ufafanuzi mbalimbali. Na sina shaka kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, huwa sina tatizo kabisa, tunadhani mtajitokeza tarehe 1, lakini pili mtajitokeza tarehe siku zote 7 za kuandikisha wapiga kura kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Julai mwaka huu 2024. Kauli mbiu yetu inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Asanteni kwa kunisikiliza.